Kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo, or the title of my message, is How to Fan into Flame the Gift of God. How to fan, fan ni F-A-N, F-A-N, how to fan into flame the gift of God. Yaani namna ya kuchochea karama za Roho Mtakatifu. Open with me the book of 2 Timothy chapter 1 verse 6, sorry, there it is. Are we together? Kwa sababu kila mmoja ambaye ako mahali hapa, every person has a star, every person has a destiny. Kila mmoja ako na mwito that we are supposed to fulfill. Na kuna vile unaweza kuondoka katika hii dunia before fulfill your vision or your ministry. Mtu mmoja akaimba akasema, kaburi ni tajiri. Na ni ukweli, kwa sababu when you go to the graveyard utapata watumishi wakubwa wa Mungu walifaa kufanyika watu wakubwa. Kuna waimbaji hawakuimba nyimbo zao, kwa hivyo walikufa wakazikwa na nyimbo hawajatoa. Kuna wahubiri walifaa kuhubiria mataifa, watu walifaa kupanda ndege kuondoka katika nchi wakipeleka habari njema, wote wamezikwa ukienda Lang'ata kwa sababu walikosa kujielewa, and they failed to fan their gifts into flames. Kuna manabii wa Mungu walifaa kutoa sauti ya Bwana na kutuonya of the pending judgment, lakini walikosa kusimama katika nafasi zao kwa sababu ya kuchelewa kuchochea vipawa. So that means we are not special. Hata sisi wenyewe kuna vile tusipojiangalia vizuri tunaweza kuondoka ama kuondolewa before we fulfill the purposes of God for our lives. And God will not be sorry. Utakufa, utazikwa na Mungu atainua watu wengine. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, therefore I remind you to stir up the gift of God which is in you through the laying on of hands. Unaweza ni compare another version, NIV or Kiswahili. NIV, for this reason I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying on of my hands. Hii ni barua Paul alikuwa anaandikia Timothy. It is the second letter that Paul was writing to Timothy. Paul was in prison pande za Rome, and he was waiting for his execution. Paul alikuwa auliwe, lakini akiwa katika prison amekumbuka kuna mtumishi wa Bwana ambaye alimwombea, ni mtoto wake wa kiroho, na akamwambia, unakumbuka wakati nilikuwekelea mikono, there are some gifts that you received. Sasa ninaomba hata nikiwa katika prison ya kwamba uchochee na kukumbusha, uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako. So siku ya leo tutaangalia jinsi ya kuchochea karama za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Munaangalianga watu wa footballers, ama Kenya tunajulikana kama athletes, athletic country. Praise God. Tumetoa watu wakubwa wanashinda katika hizo mbio za distance mrefu. Lakini wakati unaangalia TV, we are watching the final product. Wakati mnaona wale watu wanakimbia on the track, sisi tunaona the final product. But the bigger chunk, ile kazi kubwa mtu alifanya iko kule kwa Wakaleni wapi? Rift Valley.
Praise God. Watu wakikimbia kwa milima. Kuna wakati mfalme mmoja alikuwa anataka mcheza vyombo. Akasema, I need a somebody that can play very well. Na watu walitafutwa. Akakuja akaambiwa, there is one that can play so well. Akiguza piano, hii pepo imekushukia itaondoka. Akiguza harps ama gitaa, hii pepo itaondoka. And that person was none other than David, the son of Jesse. Lakini ndio Daudi alikuwa anajua kucheza, but do we ask ourselves how much time David placed, how much time he invested akichochea that gift? Bwana asifiwe. Fanning your gift into flames. Tuko na watu wengi sana kanisani wamekalia vipawa zao. Na wacha niwaambie watumishi wa Mungu, ukisoma Biblia, Biblia inasema the kingdom of God can be compared to a rich man. A rich man aliita wafanyikazi, mmoja akapatia 5,000, mwingine 3,000, mwingine alimpea 1,000. Na akawaambia, mimi I am an investor, nimewaachia the gifts, nimewaachia hizi matalanta, so I am going on a journey. When I come back, I want to find reward. Wakati alirudi, yule aliachiwa 5 alikuwa na 10. Yule mwingine aliachiwa kama 2 3, alikuwa pia amezalisha double. Lakini yule mwingine aliachiwa 1, yeye alienda akazika. Alisema huduma ni ngumu sana, Mungu huwezi kutuachilia kuzaa. You want to reap where you do not sow. Unataka mimi ndio nibebe mzigo ya huduma, unataka mimi ndio nibebe mzigo ya ministry. Kwa hivyo aliachana na ile kipawa, aliachana na hiyo karama ilikuwa juu ya maisha yake, akaanza kufanya biashara zake. Wanatoa miraa Meru akipeleka Somalia, and he was doing fine, he was rich. Na ukichunguza pengine alikuwa tajiri kushinda hawa wengine in terms of earthly wealth. Lakini wakati yule mfalme alirudi akamwambia, wewe, where is the money that I gave to you? Wakati aliona this is a lazy servant, alisema huyu mtu ashikwe atupwe nje. Huyo mtu hakuna dhambi alifanya, hakuna usherati alifanya, hakuna wizi alifanya. The only sin alicommit ni kukalia ama kuzika the gift of God. That is why it is so painful kukaa kanisani ukiwa unajua we ni mwimbaji na hautaki kuexercise your potential. It is so painful ukiwa kanisani wakati you have the gift to encourage people. Watu wanakukujia wanakuletea mashida zao kwa sababu juu yako Mungu ameachilia the gift of encouragement. Bwana asifiwe. It is so painful to be in the house of God, badala ya kutumika na kuchochea kipawa ama karama iliyo juu ya maisha yako, unaikalia, unasema mi sitaki vita ya praise team, mi sitaki vita ya wacheza vyombo. Ndani yako unasikia kuna hiyo mwito. Hata mtu akiguza drum set unaona anakosea. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa mko na gift of teaching. Yaani ukianza kufundisha watu wanajaza ma full scarves. But hauwezi ukafanyika kama utakalia that gift, you will never see the kingdom of God. So kuna haja gani upoteze maisha yako, uende mahali washerati wanaenda, uende mahali waganga wanaenda na upotelee just because haukutumika na Bwana. The Bible says, I looked and found none. Wakati Mungu anatafuta, anatafuta kwa sababu anajua these people have the potential. Mimi natafuta waimbaji kwa hiyo madhabahu. Waimbaji wamekaa but there is none. Ninatafuta watu ambao wanaweza saidiana hata kwa technician.
Ninatafuta watu ambao wanaweza simama katika pengo na pesa zao waweze kusupport ministry. Praise God. Saa hii tuseme Yesu angekuja saa hii aseme ile ministry alikuwa nayo 3 years, anataka kuirudia tena kabla sasa akuje tena kutuchukua. Anataka tena akuje 3 years kuhubiri. Bwana asifiwe. Mnaona atakuwa anapanda punda. Praise God. Utakuwa unaandika pale every month, mimi nitakuwa nasimama na hiyo kazi. Lakini sasa Yesu ndio hii na kazi yake ndio hii. We have the gifts. Wengine shida yetu tuko na gift of encouragement. We have the gift of intercessory. Mungu amekuweka katika hiyo ofisi. Unapata watu wengi wanakukujia na mambo zao, lakini we kwa sababu ya kukosa kujielewa unaanza kuwatoa nje kwa marafiki. Mtu amekukujia na kuambia, brother, wife jana ameleta shida sana, mimi sijui nitafanya aje. Badala umwambie my brother, wacha tutangaze fasting, I can stand with you. Wewe unaenda kwa huyu. Yule ameshindwa na bibi. Sio mwanaume. Praise the name of the living God. Kwa sababu ya kukosa kujielewa. Some people have just the gift. Unajua kuna watu wakikuongelesha hivi, hata hapa kwa vile jana mulienda door to door. Kuna evangelists na sio wote walienda jana ni evangelists. Sasa wale walienda wanang'ang'ana kwa sababu they don't have that gift. Lakini the real evangelists, they are busy doing their things na hawana time. Lakini kuna evangelist wakianza hivi, unasikia kila mtu mimi nataka kuokoka. Kuongea mpaka unamuuliza kwani umemwambia nini? Anasema hapana, mimi nimemwambia tu Yesu anakupenda anarudi, utaokoka ama utaokoka? Bwana asifiwe. There are people that have the gift of evangelism. So sisemi wale walienda hamkuwa nayo, but I'm saying there are people they have the gift lakini hawana hiyo mzigo. Kuzika talanta. That is why now the Bible says ninakukumbusha. Ni kumaanisha nilikuwa nimekuongelesha Timothy, lakini sasa ninakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani ya maisha yako. So nataka tuangalie what does it mean kuchochea? Fanning into flame. Vile mtu anapepeta jiko. Bwana asifiwe. Wale wanakishanga jiko, mnajua ukienda kwa jirani uchukue nini moja, ball moja ya moto. Unakuja unaangusha hapo katikati ya makaa. Kuna vile utang'ang'ana nayo, hawa wengine pia washike hiyo moto. Ukicheza itazimika. Si ndio? That is how the gift of God is. Yaani Mungu anajaribu kutuambia the gift I'm giving to you ni kama barabara. Barabara watu kama zile barabara za ushago, mkiacha kuitumia mnakuta baadaye nyasi inakuwa na inapotea. So there is a way you have to exercise that road. Lazima muwe munaitumia ndio ikae barabara. Na kuna vile unaweza fanya ufanyie kazi ikuwe hata lami. When the gift of God comes, inakujanga kama in parts. I think mumewahi nunua vitu kama simu. Ukifungua carton ya simu, utapata simu kuna betri huku, kuna earphone, kuna vitu zingine. Ni wewe unaunganisha, si ndio? What does it mean to fan your gift? Kuchochea karama ya Roho Mtakatifu. Kwa wale wananunua vitu kama baiskeli, baiskeli ikikujanga ama kwa supermarket, sometimes unaenda unanunua net, sleeping mosquito net. Mosquito net inakujanga, kuna kakitu hapo inakuwa in pieces. Wengine wanashindanga kwa kuunganisha. That is how the gift of God comes. Mungu anatuma gift na anakuambia uichochee, yani assemble it. Because what comes from God is like a mustard seed. The kingdom of God is like a mustard seed. Ni wewe utaifanya igrow. Hallelujah. Praise the name of the living God. What does it mean to fan your gift to flames? Ndio tuweze kuingia on how we can fan our gifts into flames. Fungua nami in the book of Ephesians Chapter number 4 verses 7. Waefeso 4 mstari wa 7, nitasoma hadi 9. Biblia inasema, but wacha nisome kwa Kiswahili kwa sababu naona tuko na watumishi wakubwa wa Mungu wametoka Tanzania. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Munapata? Hivyo kusema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Yaani when he ascended on high, wakati Yesu alifufuka akaenda juu mbinguni, the Bible says he took many captives and gave gifts to his people. Praise God. What does it mean when the Bible says Jesus took many captives? Aliteka mateka. Mnajua from the time of Abel mpaka wakati wa Yesu, watu wakikufa walikuwa wanaenda mahali inaitwa Hades. Praise God. Yaani hell ilikuwa kubwa na hell ilikuwa imegawa mara tatu. There is a place in hell that is the first compartment. There were three compartments in hell during the Old Testament. Ndio mjue nini dhambi ilituletea. Wakati Adam alitenda dhambi na tukakosa dominion, tukanyang'anywa vifunguo, pale kuzimu, hell, there were three compartments. Ni kama three bedrooms. Pande moja inaitwa abyss. You can write that. The first place in hell is called abyss. The second place is the place of torment. Bwana asifiwe. Na hiyo pande ingine inaitwa paradise. So that means Old Testament believers, mtu akikufa hakuwa anaenda mbinguni. Haleluya. Yesu akiwa pale msalabani aliambia mwizi, I tell you the truth, today I will be with you in my Father's paradise. Mahali Yesu alienda, kwa sababu tunaambiwa, hebu fungua that verse, just next one, verses 9. Biblia inasema basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Ni kumaanisha wakati Yesu alikufa alishuka mpaka pande zilizo nchi za nchi. He went to the belly of the earth. The same way Jonah was in the belly of the fish for 3 days. Yesu alikaa kuzimu 3 days, anafungulia watu milango. Na watu wanafunguliwa milango ni watu wako katika the third segment, hiyo nimesema. Bwana asifiwe. Inaitwa Abraham's bosom, ama hiyo nimewaambia inaitwa paradise. Praise God. Hell was so big. Ni kama different realms. Ni kama unaweza sema Kenya tuko na Rift Valley, tuko na Nairobi County, whatever. So we had the abyss. Abyss ni mahali malaika wale the fallen angels walifungwa. Bwana asifiwe. Kuna malaika wamefungwa in the abyss, wanangoja kufunguliwa siku za mwisho waweze kuleta maafa sana. Praise God. When you read the book of Genesis chapter number 6, utapata kuna wakati malaika, those fallen angels, they were coming to the daughters of men. Walikuwa wanaona venye wasichana ni warembo, wamevaa, wamepaka cutex na nini ingine, makeup, wanaona venye umeweka weave. Malaika, the fallen angels, they saw the daughters of men were so beautiful. The Bible says they went to them and slept. Walishikwa wakaingizwa mahali inaitwa abyss in hell, au wanangojea judgment. Bwana asifiwe. But pia in the abyss There are those fallen angels watakuwa released siku za tribulation, zile miaka 7 sasa ziko hapa mbele. Alafu hiyo pande ingine nimesema torment. Torment ni wale hawajaokoka, wenye hawakuwa wanamwamini Yesu ama Mungu wakati huo. Praise God. The people who are not obeying the law walikuwa wanatupwa the place of torment. Sasa the third place ni Abraham's bosom. Ndio maana ukisoma Biblia utapata kuna wakati the Bible says a rich man and Lazarus, they died. Na Lazarus akiwa on the Abraham's bosom and the rich man was in the torment. But the rich man was able to see on the other side na anaona Abraham. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Tuko pamoja ama ninaondoka katika mafundisho? Tuko pamoja ama mtu ako na swali? The rich man, the Bible says, akiwa in hell, he lifted up his eyes, akaangalia pande ile ingine, akaona Lazarus. Akamwambia Lazarus, tafadhali njoo, I just need a drop of water to cool my tongue. Lakini Father Abraham alimwambia huyu hawezi kuja kwa sababu hata mahali huko na mahali tuko there is a great rift, yani kuna shimo kubwa sana imewekwa. So hizo compartments in hell kulikuwa na shimo imeseparate, huwezi vuka. Najua mnaweza niuliza, but mtumishi, Biblia inasema Elijah was taken up to heaven. Bwana asifiwe sana. Na Enoch pia tunaona ni watu hawakuweza kukufa na kuzikwa. The Bible says the chariots of fire came and Elijah was taken up. Ndiyo Elisha alimuona Elijah anaenda, lakini mtu akishapotelea kwa sky, huwezi sema ni heaven. Na ukitaka kujua kama Elijah alienda heaven, wacha tusome in the book of ni Matthew ama John. Fungua John. John chapter number 3. Yohana 3, Yohana 3. Yohana Mtakatifu 3, verses 13. Let us read together kwa sababu mtaniambia Elijah alienda mbinguni. 1, 2, 3. Praise God. No one has ever ascended to heaven but the one that came down from heaven, that is the Son of Man. So my point is not about this. Nilikuwa nawaelezea the meaning of when he ascended on high. Alifungulia wale watu walifungwa on Abraham's bosom. In fact, Biblia inasema kuna wengine walifufuka wakaonekana, si ndio? Kuna watu walifufuka wakati Yesu alikufa. Kuna watu because of the earthquake. The Bible says that some tombs broke na watu wakafufuka. But now when Jesus ascended on high, alibeba wale watu wote walikuwa katika Abraham's bosom, ndiye akaenda na wao. That is why all the creation were waiting to. Hakuna mtu angeweza kuenda mbele za Bwana kwa sababu the blood was not yet shed. The blood of Jesus was not yet shed. Hata Elijah hangeweza kufika heaven. Every person that was dying from Abel to the time of Jesus, they were going to Abraham's bosom, which was in hell. Wao hawakuwa wanateswa, lakini walikuwa wamefungiwa. Ndio mnasikia alikuja akanyang'anywa kifunguo na hawa wakafunguliwa. Go back to that scripture. I think sasa mnashikanisha Ephesians, it should be there. Click. Say, but to each one of us grace was given according to the measure of Christ's gift. Hapo ndio tulikuwa. 8. Therefore, when he ascended on high, wakati sasa Yesu alifufuka, he led captivity captive, or he led the captive, a host of captives. Watu walitekwa Ndiye alikuja kurescue. So hivyo ni kumaanisha watu walikufa kitambo na wale walikuwa hai wakati wa Yesu wote walikuwa wanangojea Yesu. Ndio maana from exactly the point we had the fall of man, ndio unabii ukaweza kuachiliwa. God started the plan of redemption. Adam aliona tu ni matunda, lakini shetani aliona more than that. Bwana asifiwe. Munaona tu mtu alichukua matunda akakula. Mtu alikula tu matunda, lakini angalia the impact, the whole of human race, wale walikuwa wanaamini Mungu wote walikuwa wana end up kuzimu, mahali inaitwa Abraham's bosom. Now go to verses 8 there. Ama yule ametoka. Praise God. Therefore when he ascended on high, he led captivity and gave gifts to men. Sasa wakati Yesu alienda, ndio alichukua wale mateka, lakini sasa alitupatia the gifts. But today we are looking at how we can fan our gifts into flames. How can you fan the gift of God into flames? First of all, ni vizuri uidentify the gift of God upon your life, ndio uweze kuifan into flame. Usikuwe unang'ang'ana na uimbaji wakati wewe hata uko hapo. Praise God.
Amen.
The first way to fan our gifts into flame is through exercising the gifts. Namna ya kuchochea karama za Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu. Number one is exercising the gifts. Hallelujah. Magi tumesema nini?
Exercise the gifts.
Praise God.
Amen.
Sasa turudi kanisani tafadhali. Tutoe nini kwa nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa nakaanga ka church, lakini kwa nyumba
Waru.
unakumbuka waru? Na yogurt. Unajua some of us hatujakaa town. Like me, the first time nimekunywa yogurt ni wakati I think nimemaliza form 4. Nikiwa 18 or 20 years. Ndio siku moja nikiwa na my brother usiku anaendesha gari, nilimpeleka mahali, sasa tunarudi. Wakati tunarudi ameingia kwa petrol station, ni kitu saa 4 usiku, mimi nimelala kwa gari. Ameingia kwa zile shops zinakuanga kwa petrol station. Amechukua yogurt na straw. So mimi nastukia mtu ananiamsha. Na brother yangu alikuwa raha, amuka, kunywa. Alikuwa ananiongeleshanga hivyo. So wakati naanza kukunywa, nilivuta kwa straw na haitoki. Nashindwa hii ni nini? Kitu ime expire. But wakati ilinifikia, nilisoma hiyo packet kwanza. Nashindwa, what is this? Sweet. Praise the name of the living God.
Amen.
Ndio maana unaona wengine hatuwezi kulala na yogurt kwa nyumba kwa sababu ya malezi, upbringing. So one way is to exercise the gifts. When I knew that God was calling me katika huduma kutoka nikiwa mdogo, nakumbuka I used to preach a lot. Ningeenda kwa shamba ninahubiri. Bwana asifiwe. So kuhubiri sijaanza hapa. Nilikuwa nahubiri na ninaambia mahindi, sasa ni wakati wa kutoa. Na ninawaambia wainue mikono juu. Praise God.
Amen.
Nilikuwa naonanga gazeti zile za Bonke, naona vile watu ni wengi. Sasa unaenda kwa mahindi, kwanza wakiwa hii level ile unaweza ona kichwa ya kila mmoja. Unaambia inueni mikono juu. Ninaachilia. Na saa hizo alafu nasema sasa ni wakati wa kutoa. Praise God. Chochea kipawa Mungu ameweka juu ya maisha yako by exercising. If you know you are a teacher of the word, kama unajua umeitwa kama mwalimu na hausomi Biblia, You are killing what God has given to you. The only way to assemble that gift, kwa sababu nimewaambia inakuja kama pieces. The only way kuichochea, vile mtu anaweza pepeta jiko. Kama unajua we ni mwalimu wa neno, wacha tukikuja kwa nyumba yako tupate Biblia ya Mother Tongue, tupate King James Version, tupate NIV na tupate other books ya other great men of God, kwa sababu unatafuta between the lines ni nini Mungu huyu anamaanisha. Praise God. Huwezi kuwa hausomi Biblia na we ni teacher, na utaenda hell because ya kukalia kipawa ama karama, kwa sababu ya kuzika. That is why we give people here chance kuhubiri. Na wengine unashangaa, unaambia mtu Sunday ni wewe utashikilia mahubiri, mtu anakuambia sitaweza. Na mtu unamwangalia unaona ndani yake there is the gift of preaching or teaching or evangelism. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako uko na karama gani, na usimjibu kwa sababu wengine watakumaliza. Ukimwambia wewe ni mwalimu, ataangalia vile anaanza kukukumaliza. So look at your gift and exercise. It is so painful to see mtu ni mwimbaji, but the only time unaimba ni Sunday. Nilikuwa nawaambia asubuhi, hii madhabahu tumeilipia gharama sana. Nakumbuka nikiongea na kiongozi wa praise team that for us to maintain the standard, wale wageni walikuja hapa worship experience walisema standard iko juu ya waimbaji, ya madhabahu, ya kila kitu. But for us to maintain that standard, kuna waimbaji walikuja wakarudishwa. Praise God.
Amen.
Si wewe ulikuwa mwimbaji kanisa, ulikuwa ni leader ama nini? Praise God.
Amen.
Huyu alikuwa praise team mkubwa sana, anategemewa.
Akipiga absent.
Lakini unaona ana waste time hapo. Aliingia hapa, mimi nikamwambia hapa unapoteza wakati. Line yako ni hii. Lakini ile ya kuimba kwa bafu usiache. Praise God. Our God is good. Na Mungu anataka vitu excellent.
Kwa babu.
Kama unakuja, imagine mtu ni mwimbaji na unasema mimi am a praise team Open Heaven, na uko hapa na kamera ndio ile. Unajua kamera hata ikiwa kule nyuma inakuletanga karibu. Hicho kwa aliye. Not every person in praise team is called to praise. Kuna wengine wanakujanga hapa kwa sababu wanapenda Mungu. Lakini unajua hata hapo unaweza penda Mungu. Si ndio? Ndio tuweze kukua na the best. Sio ya kwamba tunakataa, hapana, but let us give God the best. Mungu anapenda vitu excellent. Kama ni sauti wacha itoke. Kama una sauti kaa tuhubiri. Praise God. Wacha kujiforce mahali, and then you exercise, practice it. Wakati we ni mwimbaji na uko Athi River, tuko hapa na lunch hour. Kuja that lunch hour, lead a worship. Bwana asifiwe. Na ukuwe na kitabu ile unaandika. Kama we ni mhubiri, kuwa na kitabu umeandika messages. Mimi kabla nifungue kanisa nilianza operation 3000 messages, 3000 topics. Ninachukua topic kama hii, the gifts of the Holy Spirit, ninaandika everything I know. Ninachukua the fruits of the Holy Spirit, ninachukua everything, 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 ninaziweka. Nasema siku moja nikianza huduma sitakuwa nang'ang'ana kutafuta message. But nashangaa venye nilianza kuhubiri, kwenda kwa hizo vitu nakuta hazina ile utamu zilikuwa nazo siku hiyo nikimeditate.
Mungu amefungua sana.
Nakuta nahubiri vitu zingine tofauti. Bwana asifiwe. So as a preacher, pia exhaust your Bible. Usikuwe mhubiri kesho umeanza kuhubiri pale umefungua kanisa, unaambia watu nini? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna sometimes tuna make makosa, una misquote Bible mpaka we mwenyewe unasema sorry sorry, sio hivyo, haisemi hivyo. Wapendwa, Mungu anasema kila mtu ajitegemee.
Mungu anasaidia wenye wanaji. Biblia inasema Mungu anasaidia wenye wanajisaidia. Biblia gani? So get to know your gift na uichochee kupitia kwa exercise. Kama unaona kanisa haikupei nafasi, tafadhali hizi speakers zinaweza ondoka. To organize tukuwekee speakers hapa nje. Kama wewe ni mwinjilisti. Praise God. Kama uko na mwito, situkutane hapa nje. Niambie pastor, mimi nahitaji speaker na microphone. Tufanye aje? Tutasaidiana tuone vile speaker na microphone zitafika hapo nje. Utengeneze mkutano, uchape injili. Praise God. Exercise your gift. Exercise your gift. Because madhabahu hapa haiwezi kututoshea sisi wote. Sometimes go to your Facebook page, weka live, sema praise God, I want to bring you a message. Let me see those who are watching. Like, share. Bwana asifiwe. Enda pale kwa Facebook, anza kuongea. Wacha hiyo kitu, anza kuexercise. Kwa sababu hapa kwa madhabahu tukisema tukupatie nafasi, pengine after 2 months juu tuko wengi. Exercise. Hallelujah. Wangapi kuanzia leo wanasema I'm going to exercise my gift? Umeshajua hiyo gift unaenda kuexercise. Ha? Kama we ni mcheza vyombo, tafadhali. I thank God I'm always encouraged by our keyboardist Kolo. Every day, hata Monday kama tuko hapa, anaenda church ingine. Every day lazima ahakikishe amepitia pitia. They say practice makes perfect. So kuna vile sisi hatuwezi ona, lakini yeye anaongezeka hivyo hivyo. Because kama Daudi alikuwa anacheza vyombo, Saul anakuwa delivered. The Bible says wakati Saul was rejected, an evil spirit came and entered him. He was possessed. Sasa alikuwa anaita Daudi anacheza vyombo, Saul anakuwa delivered. So msione tu mtu anacheza drum set. Kwanza, where is Brother Mark? Praise God. We don't play drum set. Drum set inagongwa na inakanyagwa, sio kuplay. Piano ndio tuna play. Drum set we beat. Bwana asifiwe. Chochea through exercise. Number 2, I'll finish by 30, by 1:30. Chochea with love. Love. There is a verse in the Bible that says, mtu akiwa na any gift na hana love, hata kama unaweza kufufua wafu, and you don't have love inside of you. Biblia inasema ni nini? Praise God. Be full of love. Be full of love. Imagine wewe ni mwimbaji na wewe hapa kanisani ndio umeanza vita na watu. Unakuja kwa Margaret unasema, hey, mimi naona siku hizi umetunini sana, nilisikia Gladys anasema hivi na hivi. Kuna vile umeanzisha vita hapo. Praise God.
Amen.
Na wewe unasema Gladys anakuambia hivyo, na juzi tu tumekuwa na yeye. Ule tena anarudi. So unakuta wakati utakuja kuambia watu, inueni mikono zenyu watumishi wa Bwana, twende mbele za Bwana, ribo. Unajua na tongues zingine unakuta wengine hawaandikangi notes kama my brother there. Praise God. Kuna wengine kanisani hawaandikangi notes, lakini wakati wa kuomba tongues wanaitisha raba, raba baba, raba baba, raba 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 raba. Unaitisha raba na uandiki notes. Bwana asifiwe sana. There is no way unaweza kuja hapa mbele unasema inua mikono yako na umekosana na kila mtu kanisani. Utapata kila mtu amejishika hivi wanakuangalia. Praise God. Love. Tukiwa hapa ndio your gift ikuwe accepted. Kuwa na love. Mtumishi wa Bwana, unaweza kuwa uko na mafundisho.
Ukianza kuhubiri hapa tunajaza mafull skirt. But imagine wewe ni mtu wa chaos, hauna upendo hapa. Wakati unahubiri kila mtu anashangaa, pastor mbona anakubali huyo brother anatuharibia wakati. The message you have na wewe anointing uko nayo, lakini kwa sababu hakuna upendo, haujui kuishi na watu. Bwana asifiwe. Learn to live with people in the ministry. Hata hii ulimi mnaona hii, hakuna mtu unaweza shindwa kukaa naye hata akiwa mbaya aje. Ulimi haina mifupa, lakini inakaa na meno. The only time meno ina mess ni wakati chakula ni tamu. Hakuna mtu unaweza shindwa kukaa naye kwa huduma. Hata mtu akiwa mbaya aje, wewe weka boundary. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana, Mungu akubariki, tuonane. Hakuna mtu utashindwa kukaa naye. Praise the name of the living God. So tukue na upendo. Hiyo upendo ndio itafanya the gift yako ikubalike. When you have the gift, hata kama ni ya kufufua wafu, ama wewe ndio unatabiri inatendeka na hauna upendo, utaona ile vita utakuwa unapigwa. Na wale watu unatabiria ndio unafaa kuwaonyesha upendo. Bwana asifiwe. Number 3, tuchochee our gifts by being filled by the Holy Spirit. When you read the Bible, mtapata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msikubali kuondoka Jerusalem. Do not leave the city. Wait for the promise. Usikubali kuingia katika that gift, hata kama ni kucheza vyombo. Unajua vyombo ni rahisi kucheza kwa sababu ni skill. So unakuta umejimess na huku umekosea, lakini unakuja tu unashika vyombo. Jaribu wakati unaenda kushika vyombo uwe pamoja na Roho Mtakatifu. Tafuta ushirika. Unasema, Bwana, before I play today, I pray that through my hands let healing come. Bwana asifiwe. God, before I prophesy today, before niingie kanisa leo nitumike, before I go for evangelism, ninaomba ushirika. I invite you, Holy Spirit, tufanye kazi pamoja. So ufanye kazi ukiwa na Roho Mtakatifu. Ile place inajulikana kwa haraka sana ni kwa uimbaji. Wakati unaimba na hauko pamoja na Roho, mtu anakaukiwa sana.